Lakini pia katika ushindi huo huo wa Yanga Afrika, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pia amejitokeza mbele kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter, amepongeza Yanga Afrika kwa ushindi huo ugenini. Amesema wameshinda kwenye mechi za wanaume. Pengine Hassan Bumbuli, unaipokeaje kauli ya Mheshimiwa Rais na unamwambia nini ambaye ameonyesha kipaumbele zaidi kusapoti michezo hususan mpira wetu?
Kwanza ni bahati sana kuwa na rais ambaye anafuatilia matukio yote kwenye nchi yake, nyanja zote. Rais anafuatilia mambo ya uchumi, saizi bunge linaendelea Dodoma, sijui, yani vitu vyote vinavyofanyika kwa vinavyowahusu wananchi na nchi yake anafuatilia. Kwa hiyo ni bahati sana, na amekuwa na trendi hiyo. Kuna siku Mheshimiwa Rais, ni usiku kabisa, alipiga simu kwenye tamasha moja hivi la muziki.
Ndio.
Kwa sababu bwana, naangalia naona vijana mnavyojituma, tutafanya jambo kuhakikisha kwamba mnakwenda vizuri. Ile tamasha lilikuwa live kwenye TV moja, nakumbuka nilikuwa naangalia. Sasa nasema saizi rais unategemea kwa hadhi yake na nini angekuwa amelala, au kwa hadhi yake ungetegemea rais saizi awe anaangalia ma CNN au anasoma maripoti. Lakini amekaa, ngoja niangalie hii channel ina vijana ambao wanafanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais na nampongeza sana kwa kufuatilia. Lakini kumbuka serikali yake ndo juzi imetangaza kwamba watamlipa kocha wa timu ya taifa.
Ndio.
Serikali yake ndo juzi ilitangaza bajeti bungeni na kuzichukua timu za taifa, nadhani tangu msimu uliopita. Ni serikali ambayo imekuwa karibu zaidi na wanamichezo, na kwa sababu imejua kwamba eneo la michezo limecreate ajira kubwa sana.
Ndio.
Kwa sasa hivi eneo la michezo, kwa mfano kwenye mpira wa miguu, tunaanzia wachambuzi wanaoibuka kwenye redio, kwenye nini, tunaangalia online TV. JR Mtita kaanzisha TV yake,
Jela Mtita.
ameajiri vijana pale. Kuna cameraman, kuna editor, kuna presenter, kuna nani, wote mmeajiriwa. Mnakuja tunazungumza mpira huo, mpira ambao mmemsaidia, hii imesaidia kuweka ajira.
Huo mpira. Kweli.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo yeye anaamini kwamba ina vipaji, lakini pia ni sehemu ambayo inaitangaza nchi. Mheshimiwa Rais ametengeneza, ameshiriki kwenye filamu ya Royal Tour, tangaza sana utalii wa nchi yetu. Anaamini pia kupitia michezo nchi itatangazika. Kwa hiyo katika kutoa support anayoitoa, anaamini kwamba kuna return itakuja. Leo hii Yanga ameshinda Tunisia. Kila kitu kwenye historia ya Kiafrika kimebadilika. Unaelewa?
Ndio.
Yanga imekuwa timu ya kwanza kwenda kushinda ndani ya dakika 90. Timu ya kwanza kutoka Tanzania imekwenda kushinda ndani ya dakika 90 kwenye ardhi ya Tunisia. Kila kitu kimebadilika pale. Sawa? Watu wanaizungumza Yanga sasa hivi. Bana, si ilikuwa imeshashindwa na ukichukua klipu za wachambuzi zilizozungumza Yanga kushindwa na kuondolewa kwenye michuano, na ukichukua matokeo ya jana, tunazidi kupata kiki ya kutrendi duniani kwamba hii ndio timu iliyoambiwa kwamba haipo. Ukiangalia wale Far Post wa Afrika Kusini waliandika end of eras baada ya kuona klipu za wachambuzi wetu hapa Dar es Salaam. Tena waliweka question mark, is it end of eras, kwamba Yanga ndo mwisho tayari umefika. Ukiangalia leo walichokiposti ni kitu tofauti, na hao ni watu wako Afrika Kusini wameposti kitu tofauti,
Wanafuatilia mpira wetu.
wanafikiria mpira wetu. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa Yanga anapokwenda makundi atapata nafasi ya kutangaza utalii, atapata nafasi ya kuitangaza nchi kama Tanzania, kulingana na kundi atakalokuwa amepangiwa. Na Mheshimiwa Rais ameona kwamba ni fursa ambayo hawa vijana wametengeneza. Kwa wanapotoa pongezi, unajua pongezi sio tu pongezi. Pongezi imetoka kwa rais.
Ndio.
Maana yake ametambua mnachokifanya. Ile pongezi inakuwa ukiitafsiri, sisi ambao tunafanyaga speech analysis, Ukitafsiri ile pongezi, ile pongezi imekuja na majukumu mengine ambayo rais ametupa au rais amewapa wanayanga ya kuhakikisha wanafanya vizuri huko wanakokwenda. Maana sio tu rais angamana kutakia kila laheri, afu si rais kanitakia kila laheri bwana. Lazima ni make sure kwamba ile kila laheri ya rais nailinda. Lazima nimuonyeshe rais kwamba alichokitoa kama salamu kutoka moyoni na kithamini na naenda kukipambania. Kwa hiyo unaweza kusema tu rais katoa pongezi alafu basi. Lakini pongezi ya rais unapoipokea, hata kama ukiwa mtendaji wa serikali kwamba hongera sana, sio ndo urudi na ofisini ukakae pale, nishapongezwaga na rais mimi bwana. Umeelewa? Akikwambia hongera sana means ongeza na bidii zaidi ili uendelee kuwa hapo au upande zaidi. Kwa hiyo ile pongezi ya rais mimi nimeitafsiri hivyo, na namshukuru kwamba tulinyanyasika na sisi hapa. Sisi rais amepongeza watu wawili, amepongeza timu hii, amepongeza timu hii. Umeona? Basi na sisi tumwambie tu sisi tumepongezwa, na sisi Yanga tumepongezwa.
Sawa.
Katika hilo na sisi tumepongezwa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini zaidi tunampongeza kwa kuwa anafuatilia details zote ya matukio yote yanayoendelea kwenye nchi yake. Ni bahati sana kuwa na rais wa namna hii ambaye usishangae kesho akakwambia bana, unajua zile ngumi zinazopigana pigana kule mimi huwa nafuatilia, afu mkashangaa, kwa sababu anafuatilia na anataka kujua katika kila sekta nchi yake inafanyaje na afanye nini ili kusapoti hilo eneo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana. Mimi binafsi namshukuru sana. Lakini kwa niaba tena ya mashabiki wa Yanga, maana sisi mashabiki wa Yanga ametupa kuvimba. Na sisi tukamwambia sasa, vipi?
Amewashibisha.
Sisi rais ametupongeza bwana. Alafu sisi pale of course kaandika michuano ya wanaume kwa maana alikuwa anajua ni ya wanaume. Sasa nyinyi mmetafsiri kwamba kwa michuano ya wanaume kwamba watu hapana.
Wanaume.
Hapana. Yeye kwa sababu anajua mpira unachezwa wa wanawake na wanaume, na unajua Simba Queens alikuwa anacheza michuano kule ya klabu bingwa lakini ya wanawake.
Akaondoshwa.
Kaondoshwa kwenye hatua nzuri sana ya nusu finali.
Anatengeneza rekodi nzuri.
Ni rekodi nzuri sana. Mimi ningependa Simba Queens ashinde ile mechi jana.
Sawa.
Ya kizalendo ningependa ashinde. Kwa sababu ile ingetuongezea jambo fulani kwenye mpira wa wanawake hapa Tanzania, ambao katibu wetu wa TFF Bwana Wilfred Kidao anapambana sana sana kuhakikisha ile soka la wanawake liko katika level fulani.
Sawa sawa.
Maana kuna siku nikutana na siku moja nikamwambia Bwana Kidao, mbona wewe tukikutana tunazungumzia habari za Yanga Princess? Tulikutana naye kwenye mkutano kabla sijatoka Yanga. Akaniuliza maswali mengi, nikamwambia brother, sikiliza. Ina maana sisi Yanga wakubwa hutupendi au Yanga ya wanaume? Maana tukutana wewe mambo ya soka la Yanga Princess na nini na nini.
Au senior.
Kwa nini tusizungumzie? Akasema Hassan, nataka sasa hivi nataka kuwekeza nguvu kwenye soka la wanawake. Kwanza tu boost. Kwa sababu kuna vipaji vingi ambavyo vinakufa. Kwa hiyo tu boost hapa. Tuwe na timu za taifa nzuri, tuwe na timu hizi za ligi nzuri za wanawake. Ili pia kuboost hilo eneo ambalo watoto wenye vipaji vya kucheza mpira kwa wanawake na waweze kupata ajira. Kwa pia ningependa hata ndio maana nilipenda hata kama Simba angeshinda kule akafika hata finali, ingetokea katika ramani nzuri zaidi. Watoto wengi zaidi wangekuja kuangaliwa na kuchukuliwa, kina Aisha Masaka wengi wangetoka. Kwa mfano hivyo tu Simba kufika pale, naamini kuna timu za Afrika zitawaangalia baadhi ya wachezaji wa Simba, kina Opa, mkazi mwenzangu wa Chanika yule, kina Opa, kina Nonge wataonekana, na hizo timu zingine wanaweza wakapata madili ya kwenda kucheza nje. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais ametuheshimisha, pia wananchi tumeheshimika mtaani, na sisi tunavimbiana kwa wale. Ila sasa sisi unajua ukipongezwa sasa hivi, aliyopongezwa nyuma kidogo unamfunika, anakuwa kasaulika kidogo.
Ni kweli kabisa.
Lakini pongezi zake naamini zimetupa majukumu mengine wanayanga, kwa maana kuanzia uongozi wajitahidi sana, benchi la ufundi, wachezaji, na sisi kama mashabiki tuhakikishe kwamba zile pongezi ziendelee kuja. Kwa hiyo ziendelee kuja, maana yake lazima tupange mkakati wa kuhakikisha kwamba timu inaendelea kufanya vizuri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.